Wamezoea kumweka mama nyuma kwenye ufalme wa Mungu. Kwenye Matendo ya Mitume wameambia watumishi wangu wanawake na wanaume. Tuwahesabu sawa, tuwahesabu Mungu anawatumia. Amen. Ninaofurahi sio kifani kuona watumishi wa Mungu wako katikati yetu namna hii. Yako mafuta mengi sana hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ibada hii inafanyika kwa nadra, kwa mara chache sana, na ifanyiki kama sherehe, lakini leo tuna watumishi 34 ambao wako katikati yetu na 16 wanaenda kuwekewa mikono wakfu kufanya kazi ya Mungu. Utaratibu wa kanisa letu, huwezi kuitwa mchungaji kama hujafikisha watu zaidi ya 30. Kuna tuliowacha mwaka jana wakapata hasira, mwaka huu wako tayari kuwekewa mikono, wametimiza vigezo. Hatuchukui watumishi mkoba, watumishi mabegi. Anaenda tu kwa sababu anajua kupiga kelele. Mungu anasema tutambulikane kwa kazi. Tunasema kazi. Kwa kuwa hatutajua una uhakika wa kuhudumia watu na kushughulika na matatizo ya watu kama huna washirika. Bwana Yesu asifiwe. Hawa walioko mbele yenu hawa wametimiza vigezo hawa. Amen. Na kuna ambao mwaka juzi tuliwaweka wakfu, nao wako katikati yao wanawatia joto wenzao. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wengine wanasubiri mwakani, wako katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. Nimepewa kazi ya kutoa utambulisho. Napenda sana sana kwanza tuwatambue watumishi wa Mungu wapaka mafuta walio katikati yetu. Amen. Amen. Tunamtambua mtumishi wa Mungu Alois Lukindo ambaye amekuwa rafiki yangu, hata mwaka juzi tulikuwa naye na mambo yetu mengi tunakuwa tunashirikiana sana. Yuko kanisa la Engo Pentecoste na tumefahamiana muda mrefu, na ni mtu ananipenda Mungu na ananipenda na mimi nampenda. Hata tusalimia, naomba mpe mic. Naomba kiongozi mpe mic mara moja. Hebu simama hivi wageukie waumini na watumishi.
Bwana apewe sifa. Na usalimu katika jina la Bwana Yesu. Ni siku ya kipekee kabisa, ni siku isiyokuwa kawaida kwangu kuhudhuria jambo hili. Ni tendo ambalo la kihistoria. Ninamshukuru mtumishi wa Mungu huyu ambaye kama alivyoeleza ni muda mrefu nimekuwa pamoja naye. Lakini kabla ya kuingia huko kwingine, lakini nipate dakika 5 niongee jambo kuhusu watumishi hawa.
Jitambulishe tu, tutakupa nafasi. Wote tutapata nafasi.
Okay. Mimi ninaitwa Aloisi Abdalla Shelukindo. Kanisa moja liko hapa Kunduchi Mtongani, lakini liko pia mikoa mingi, zaidi ya mikoa 6-7 tunafanya huduma. Mungu awabariki sana.
Naomba Askofu Irene Masawe, mama yetu. Karibu sana rafiki yangu. Nasema rafiki yangu kwa sababu huyu dada, namuita dada, msichana wa zamani. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa tumeshikamana. Mimi nikienda huko EGT na watu hawaelewi labda ni kanisa langu au la kwao. Tumekuwa tunashirikiana huduma zote, mara nyingi kukiwa na shughuli yoyote haniachi nyuma. Karibu mama, tusalimie.
Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu katika jina la Yesu. Mimi naitwa Irene Masawe, niko Ununio. Lakini Ununio hatununi, huwa tunacheka tu kama hivi unavyoona.
Haleluya.
Mungu awabariki sana.
Asante sana. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Nimkaribishe rafiki yangu. Tumekuwa Tunashirikiana mambo mengi. Wachungaji waliweza kumuona akifundisha hapa, wakafikiri labda ni mchungaji wa dhehebu letu hili, wala sio. Lakini kwa sababu ya upendo na umoja na mshikamano tulio nao. Bwana Yesu asifiwe. Si mwingine Mfinanga.
Haleluya. Nampenda Kristo sana. Mungu akubariki. Majina yangu naitwa Paul Mfinanga, makanisa ya Shekina. Barikiwa sana. Huyu ni baba yangu siku zote na niko nyumbani kwangu, sina wasiwasi. Barikiwa sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaye mtumishi wa Mungu, ukimwona utafikiri ni kiadada, kumbe ni maaskofu, kumbe ni mtumishi mkubwa, na alikuwa baraka sana kwa wachungaji hapa. Si mwingine Upendo Liheta. Karibu sana.
Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Mungu atubariki sana. Namshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii. Mimi naitwa Upendo Liheta, ni mchungaji. Ninatumika chini ya askofu wangu Weston Mandota. Huduma inaitwa EC. Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya baba askofu wangu Mlaki pamoja na mama. Asante Mungu.
Wanaendelea kuja watumishi jamani. Bwana Yesu asifiwe. Na mtumishi wa Mungu msaidizi wa Askofu Weston Mandota si mwingine ni Mwangosi. Karibu sana. Karibu Richard Mwangosi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mkutano. Naona watu wamechoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Mimi naitwa Mchungaji Richard Mwangosi, mimi ni msaidizi wa Askofu Weston Mandota kutoka katika kanisa la Ecclesia Believers Church kule Buguruni. Na wapenda na niko mahali kwa kusudi maalum la Bwana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ameingia mama yangu hapo Evelyn, ni classmate wangu, tumesoma naye, tunampenda. Ni mama mmoja mchangamfu, mpenda watu, hana hila ndani mwake. Karibu sana mama.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Pastor Evelyn Masangu, mchungaji wa kanisa la Rehoboth kwa kule Bunju Soko Jipya. Karibuni sana.
Asante sana. Kuna wageni uliokuja nao watusalimie. Nitakuwa nitakitaja majina yao, nitakuwa siyataji vizuri. Waliokuja na dada Evelyn, naona amekuja na mwenyeji wao. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko Mama Irene, natoka DRC Congo, afu mimi nakuya kwa Mama Evelyn kwa muda tu. Mungu amibariki.
Bwana Yesu asifiwe. Yuko dada yetu mtumishi wa Mungu Mary Kisaka, tulisoma naye. Karibu sana Mary Kisaka.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Nilikuwa nimefichama, nasema mimi sitaki kuonekana. Darasani nilikuwa nakaa karibu naye mama pale, kwa alikuwa ananisaidia saidia huko darasani. Msimuone vile kichwa kweli kweli yule mama. Namwambia rafiki yangu nishike mkono, naona hapa kamba
Anaambia tulia. Amen. Nimefurahi sana kuwepo siku ya leo. Kwa majina yangu naitwa Pastor Mary Kisaka. Jamani, mimi nimeokoka, nampenda Yesu. Nimetokea katika kanisa la Rehoboth Bunju B. Niko chini ya Pastor Evelyn, ndio askofu wangu. Amen.
Yuko dada yetu Eva Godfrey. Karibu sana. Mtumishi wa Mungu mpaka mafuta wana maombi.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Eva David Mboya, ni mchungaji wa makanisa ya Betheli. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni wanangu na ni watumishi wa Mungu, huduma zako zimeshaenda mbali na wananipenda. Karibu na mama pamoja. Tuje na mama. Hawa ni wanangu, tunafungia ndoa. Asanteni watumishi wa Mungu, nikiwa mahali wananilinda.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunawapenda. Nasikia furaha kwa wana baba yangu leo na najua thamani yake. Kwa jina langu ninaitwa Uswege Donald Mwajange, ni mchungaji kiongozi wa huduma ya Umoja wa Roho ambayo makao makuu yake tuko hapa Kisanga, lakini kama utabahatika kwenda Kigoma tuko Mgombe, ukienda Kagera pale tuko Muleba, na kama utabahatika pia kwenda Pwani utatukuta Masangani. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Roda Mwaijande. Mimi ni mtoto wa baba na mama. Nimekulia hapa na nimeolewa hapa. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuna mtumishi wa Mungu hapa, amekuja na mwenyeji wake. Karibu tusalimie mama. Karibu.
Amen. Bwana asifiwe. Naitwa Akshay Tayari. Niko Luguluni Mbezi tukifanya kazi pamoja na mtumishi wa Mungu askofu wangu Yesu Madota, na hapa nimeambatana na baba yangu Richard Mwangosi. Karibuni sana.
Ubarikiwe sana sana, ajisikie huru.
Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu pia kwa kufika hapa mara ya kwanza. Nawapenda. Nimekuja na mtumishi Pastor Eva Mboya. Mimi namchukulia kama Elia wangu na mimi ni Elisha, kwa sababu kila napoenda lazima nichukue tuwe wote. Mungu awabariki.
Paulo na Timotheo. Barikiwe sana. Baada ya watumishi kujitambulisha, itakuwa ni vema sana watumishi wanaenda kuweka mikono nao wajitambulishe kwa haraka haraka ili tuingie kwenye tukio mara moja. Wataanza hapa mwanzo na akija waje wawili wawili ili kuokoa muda. Watatuambia wanahudumu eneo gani. Bwana Yesu asifiwe. Watatuambia kwamba sisi tunamtumikia Mungu eneo gani, ni Mangula, ni wapi, ni Tanga, ni Morogoro, na watatusalimia. Watakuwa wamemaliza kazi yao. Mambo mengine hayana kazi sasa.
Amen. Bwana asifiwe. Kanisa, haleluya. Mimi nimefurahi kuona watumishi wa Mungu, furahi kuona kundi kubwa la Mungu. Kwa majina naitwa Mchungaji January Mwanawima, niko Morogoro Mveta, nimeambatana na mchungaji mwenzangu.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa jina langu naitwa Rose Januari, karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, haleluya. Majina yangu naitwa Mchungaji Beatrice Mwingira, natokea mkoa wa Morogoro, wilaya mpya ya Mlimba, pale kwenye stesheni kubwa ya treni. Nimefuatana na mke wangu kama mchungaji msaidizi, tunafanya kazi ya Mungu pale Mlimba. Karibuni Mlimba.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu nami naitwa Teresia Beatrice Mwingira, nimetokea pale Mlimba, tunaifanya kazi ya Mungu pale. Nimefurahi sana kuwaona, karibuni Mlimba.
Asante. Twende kasi hivyo hivyo.
Bwana asifiwe. Kwa jina naitwa Justin Mbilikile Mwana hapa, namtumikia Mungu eneo la Malolo, wilaya ya Kilosa, mpakani kabisa mwa Iringa. Niko na mchungaji msaidizi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu kupitia jina la Bwana Yesu. Na mimi kwa majina naitwa Jennifer Justin Mwanahapa. Tupo katika wilaya ile ya Kilosa Malolo, tunamtumikia Mungu huko. Karibu sana na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Mchungaji Evarist Kitigwa, ninatokea eneo la Morogoro, katika eneo la Mang'ula, tunamtumikia Mungu maeneo haya. Nimeambatana na mchungaji msaidizi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Neema Kitigwa, nimetokea Morogoro Mang'ula, karibuni.
Asante. Tuje haraka haraka, haraka, tuokoe muda.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mchungaji Thabit Agustino Rutambi, natokea Mang'ula, Morogoro. Nimeambatana na mke wangu. Karibuni sana Mang'ula.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Sofia Thabit Lutambi, tunamtumikia Mungu Morogoro Mang'ula. Karibuni sana wote.
Haleluya, haleluya. Kwa majina naitwa Simon Mgubila, namtumikia Mungu pale Kilombero, mkoa wa Morogoro. Karibuni sana Ruaha Kilombero. Nimeambatana na msaidizi wa mchungaji.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina ninaitwa Angelina Simon Ngubila, ninatokea pale Ruaha, Morogoro. Karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Mimi kwa majina naitwa Mchungaji Amosi Daudi Mahinyila, nimetoka Iringa, kwenye wilaya ya Iringa vijijini, maeneo ya Pawaga kwenye Bwabwa. Lakini sikuja peke yangu, nimekuja na mke wangu mchungaji msaidizi. Karibuni Iringa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Felista Amos, tupo Iringa Pawaga, karibuni Pawaga.
Bwana Yesu asifiwe. Nao wapenda sana. Kwa jina naitwa Enrique Jonas Ndulu, natokea kule Mgeta, kijiji cha Lukolongo. Basi nimetembea pamoja na mke wangu hapa.
Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa jina naitwa Upendo Emily Kinduru, nimetokea Morogoro Mgeta Mkolongo. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Amos Makasi, natokea Singida, wilaya ya Manyoni, kijiji kinaitwa Sanza. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi naitwa Blandina Justin, tuko pale Basiaya tunamtumikia Mungu, nipo na mchungaji Justin.
Bwana asifiwe.
Kwa majina naitwa Justin Damian, tuko pale Basaya, tunamtumikia Mungu. Karibuni sana.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Mchungaji Justin Samuel, tuko Bunju, karibuni sana.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Monica Justin, natumika na Justin pale Bunju, karibuni Bunju.
Kuja
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Veronica Nolo, niko Manyoni. Sanza Manyoni, karibuni sana. Niko chini ya mtumishi Mesoleo Mlaki, kanisa la Neno la Uzima. Karibuni.
Amen. Simama kidogo. Huyu ameendelea kwenda mbele zaidi, lakini huyu ndio zao la kwanza la kanisa hili kumtuma mwanamke wa kwanza.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Kasiani Joakim Makwata, ninatumika katika huduma hii mkoa wa Pwani, Kibaha Kongowe. Karibuni Kibaha Kongowe.
Asante sana. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninayo furaha kuwa tena mahali hapa. Kwa kifupi ni Mchungaji Hosea. Ukinitafuta kwa sasa napatikana hapa, lakini muda si mrefu naenda kulianzisha Dodoma. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Ni mchungaji tayari ameshahitimu masomo, yuko tayari, kama yuko tayari kwenye chombo kuondoka. Mwisho wa mwezi huu anaenda makao makuu Dodoma pale Nala na mke wake. Karibu.
Amina. Bwana asifiwe. Naitwa Loveness Hosea, tuko chini ya mchungaji Askofu Mlaki. Nafikiri baada ya muda tutakuwa Dodoma. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Kwa majina mimi naitwa Joshua Boniface, ni mtumishi wa Mungu pale Singida, kijiji cha Ikasi, mtaa wa Chicheho. Tunamtumikia Mungu maeneo hayo. Karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Mimi ninaitwa Yohana Mwasote, ninatokea mkoa wa Pwani hapo Chalinze, ninamtumikia Mungu pale. Kwa hiyo huyu tunamwita babu yangu na yule Joakim Makwata ndio baba yangu. Kwa hiyo Mungu abariki, niko na mke wangu hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa majina yangu naitwa Happiness Yohana Mwasote. Tunatumika chini ya mtumishi wa Mungu Askofu Mlaki. Niko Chalinze Pingo pale, tunafanya kazi ya Mungu. Mungu awabariki.
Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Jina langu naitwa Emmanuel Chilumba. Ni mtumishi wa Mungu, niko Msumbiji, mchungaji mtarajiwa, ila nimekuja kwa baba yangu. Mmemwona baba yangu? Pigia Yesu makofi.
Asante sana. Basi tumkaribishe askofu kujaendelea, lakini katika yote tunawakaribisha sana jisikie nyumbani mwa Bwana. Basi baada ya hapo tumkaribishe askofu kwa ajili ya anaendelea.
Asante.
Karibu.
Ratiba yetu inaenda kasi kidogo kwa kuwa tuko nyuma wakati. Mtaona tutakata kata mambo mengi, lakini tunahitaji kumaliza shughuli mapema kungali giza halijaingia. Amen. Amen. Utasikia ujumbe kidogo wa neno la Mungu kuhusiana na utumishi, na ningeomba tuinamishe vichwa niombe. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya watumishi wako, asante kwa ajili ya uwepo wako na watu ambao mioyo yao wameachilia kukutumikia. Na kusihi basi tunapoenda kusikia neno lako likaendelee kututia moyo, likaendelee kututia nguvu, hata watumishi wako tunapoenda kuwasimika wakapate kutenda kile ambacho umeweka ndani mwao, katika jina la Yesu sema amen. Watumishi wa Mungu wanapoteuliwa kushika nafasi yoyote ya uongozi, Awe ni watumishi katika jamii, kabla ya kwenda kufanya ile kazi, kunakuwa na kipindi ambacho kinaitwa uteule. Uteule, iwe ni rais amechaguliwa, kura zote amepata 100 kwa 100, lakini hata kuwa rais kabla ya kupitia kipindi cha uteule. Bwana Yesu asifiwe. Anakuwa ni mteule ili awe na mamlaka kamili, ili aweze kushika mamlaka kamili ni pale anapowekwa wakfu. Na ukiweka wakfu unakuwa na nguvu za mamlaka ya kutenda lile ambalo umekusudia kulifanya. Na leo wapakwa mafuta wa Bwana wataenda kuwaweka wakfu watumishi hawa ili waweze kushika nafasi zao, ili waweze kufanya kile ambacho wameitiwa na Bwana. Tunaona wakati wa Musa na Yoshua, Musa alikuwa na nguvu, lakini Musa alipoweka mikono juu ya Yoshua, ndipo mamlaka na nguvu ile iliyokuwa ndani ya Musa ilihamia juu ya Yoshua, na Yoshua akawa ni mtu mashuhuri sana. Amen. Yoshua alikuwa na upako mkubwa kuliko hata Musa, kwa sababu alipomwekea mikono, nguvu ile iliyokuwa ndani ya Yoshua na ile nguvu ya uteule aliyopewa, Yoshua alipata mamlaka. Ndio maana imeandikwa kwenye Biblia, Yoshua alisimama akaniambia, jua simama kimya, wakati wanapigana vita na Waamaleki, jua likasimama kwa muda wa siku nzima, ambalo jambo hilo watumishi wengi hawakulifanya. Amen. Kwa hiyo watumishi, mnapoenda kuwekwa mafuta, mnapoenda kuwekwa wakfu, kuna nguvu itakayotenda kazi ndani yenu zaidi ya mlivyokuwa. Amen. Kuna kitu cha ziada kitafanyika. Kumbukumbu la Torati sura 34 mstari wa 9, ningeomba unisomee kwa haraka, msomaji wangu. Kumbukumbu la Torati 34 mstari ule wa 9. Msomaji wangu anisomee, mpe maiki. Uwe haraka kidogo.
Nasoma kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 34 na mstari ule wa 9, Biblia inasema, na Yoshua mwana wa Nuni alikuwa amejaa roho ya hekima, maana Musa alikuwa amemwekea mikono yake juu yake. Wana wa Israeli wakamsikiliza, wakafanya kama Bwana alivyomwamuru Musa.
Watumishi washirika wenu wataenda kuwasikia, wataenda kuwatii mnapoenda kuwekewa mikono na kuwekwa wakfu na watumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anahitaji kuweka watu ili waongoze kondoo zake kwa kuwatumia watumishi wake. Mtu anapowekewa mikono na wapakwa mafuta wa Bwana, huyu mtumishi, ile sehemu ya utumishi wake inahamia kwa yule anayewekewa mikono, na huyu mtumishi anakuwa na vipawa vinafanya kazi na karama za ajabu. Angalia Hesabu tena 27. Hatuwezi kusoma mistari yote 16 mpaka 20. Hebu soma mistari michache katika kitabu cha Hesabu sura 27 kuanzia mstari wa 16, nitakwambia ukomee wapi. Napowekea mikono napewa mausia, napowekea mikono napewa karama na vitu vingi. Tusome.
Some kitabu cha Hesabu sura 27 kuanzia mstari wa 16.
Ndiyo.
Bwana Mungu wa roho za wenye mwili wote na aweke mtu juu ya mkutano atakayetoka mbele yao na kuingia mbele yao, atakayewaongoza watokapo na atakayewaleta ndani, ili mkutano wa Bwana wasiwe kama kondoo wasio na mchungaji. Bwana akamwambia Musa, mtwae Yoshua mwana wa Nuni, mtu mwenye roho ndani yake, akamwekee mkono wako Kisha ukamweke mbele ya Eleazari kuhani na mbele ya mkutano wote, ukampe mausia mbele ya macho yao.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo anapoteuliwa mtu alafu tukaenda kumwekea mkono watumishi wapakwa mafuta wa Bwana, huko ndiko kunakoitwa kusimikwa, na anakuwa na mamlaka kamili ya kuongoza. Hawa wataenda kuwa tofauti mnaporudi kwenye makanisa yenu. Mlikuwa mnaongoza kama watu wateule, lakini sasa mnaenda kuongoza kama wapakwa mafuta rasmi wa Bwana. Amen. Amen. Leo tutaenda kuwaweka wakfu kwa kuwapa mausia kutoka kwa watumishi wa Bwana kama wateule, na baadaye muda mfupi tutaenda kuwasimika kama watumishi ambao mnaenda kuchunga kondoo sehemu mlizotokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mabadiliko makubwa yataenda kutokea katika huduma zenu. Bwana Yesu asifiwe. Na muda mchache tutaenda kuwaweka wakfu kwa kutamka au kukiri mzigo mliopewa na Bwana. Mimi kama mwanadamu tu nimewaambia nendeni, lakini kuna aliyewatuma, kuna aliyewapa madhabahu, kuna malaika aliyesema na nyinyi kwenye utumishi mnaofanya. Ndio maana pamoja na majaribu yote hamjakata tamaa, mnaendelea tu. Haleluya. Sijaona mnanikera, sijaona mnanisumbua sana. Kuna mtumishi mwingine akiwa na watumishi wengi kama hivi atakonda. Mara huyu mtoto karisha, mara huyu mtoto hana shule, mara unga umepungua, mara kodi ya nyumba, mara watumishi wenu nyie sio watu wa kawaida. Nyie ni watu ambao mnajua Mungu aliyewatuma. Ndio maana hamnisumbui na ndio maana nawapenda. Hebu shangilieni wenyewe. Ukiona watumishi wanaoangalia mwanadamu, wao wametumwa na mwanadamu, lakini nyie mmetumwa na Mungu. Nyie mmetumwa na Mungu. Kwa sababu najua Mungu aliyemtuma. Na Mungu kama amekutuma, mtumishi kama una mzigo, akiomba anauona mzigo. Anaweza kufanya kitu ambacho Roho amemuongoza kufanya kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda sana. Na muendelee kuwa hivyo. Na muendelee kufahamu ni Mungu aliyewatuma. Muda mfupi tutakwenda kuwapa nafasi ya kuzungumza mzigo wenu, wa kusema utumishi uliotumwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Yoshua alisema mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Alijua ni yeye. Alikuwa na Waamori, kulikuwa na Wagirgashi, kulikuwa na makundi chungu nyuma, na kulikuwa na watumishi kama yeye. Lakini yeye akasema mimi na nyumba yangu, yani mimi na familia yangu tumeamua kumtumikia Bwana. Na sitasikia kama mmeamua au umesema tu mimi niliona shida zimezidi, sina kazi, kila anachofanya kiendi, nikaona niende huu upande wa pili, huenda nitapata maisha. Kama ni hivyo hujaitwa. Kazi ya Mungu haifanywi kwa sababu una kazi. Kazi ya Mungu hatuendi kufanya kazi ili tupate maisha. Kuna watu wanafanya makanisa kama kioski. Kasirika sio kioski. Kanisa ni umeamua kufa na kupona. Umeamua kujitoa sadaka yako kumtumikia Mungu. Ule usile, usipate utajiri chochote lolote. Paulo anasema niko tayari wakati unaofaa na wakati usiofaa. Huyo ndio mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunaona watumishi tutaanza kuonyesha utayari wetu wa kulitumikia kundi. Kama maandiko yanavyonena katika Petro wa kwanza mstari wa 2 na wa 3, kulisimamia kundi, kulilisha kundi kama Mungu apendavyo, na kuwa mbali na pesa ya aibu. Unajua pesa ya aibu unapokuwa mtumishi, acha kuokopa kopa washirika, acha kuomba msaada kwa washirika, nenda kwa Mungu, akimgusa mtu atakuletea. Bwana Yesu asifiwe.
Kwani Elia si alihudumia na nani? Na mwanamke mjane. Nataka kuambia watumishi wa Mungu, kila mtumishi anayetumwa yuko Lydia pale unapoenda. Yuko Lydia wako pale unapoenda, ambaye atakupokea, ambaye Mungu atamtumia kukuhudumia kama umetumwa na Mungu kweli. Mwambie mwenzako una Lydia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utasema utayari wako. Utayari wako kama alivyosema Paulo, niko tayari wakati unaofaa na usiofaa. Na unamuomba Mungu akusaidie kufanya yale ambayo amekutuma kwayo katika jina la Yesu. Wakati Musa anamsimika Joshua, tunaona majukumu aliyompa ya kuongoza.